Kuambukizwa na homa hiyo. Tutakuletea taarifa hiyo mtazamaji, lakini kwingineko ni kwamba mamia ya wavuvi katika kijiji cha Longech kilichoko Ziwa Turkana sasa wameanza kuhisi joto la virusi vya korona, wengi wao wakihesabu hasara baada ya kupungua kwa wateja wao ambao hutoka kaunti jirani kama vile Trans Nzoia na Busia. Wengi wao hufanya uvuvi usiku, ila kutokana na marufuku ya kutotoka nje usiku hawawezi kuendeleza shughuli hiyo kwa hofu ya kukwaruzana na mamlaka kuu.
Kaunti hawajafika hapa kuelimisha wananchi. Hata ile inaitwa dawa ya kusafisha mikono hakuna. Umeona kuna ile iko kama singekuwa kwa hii miti, ingekuwa kwa hizi mamilango hizi ya mavideo, lakini wapi, hakuna.
Chakula ya shilingi 1 na simu ni kwa wapi? Sasa hii tu vile tulisikia kwamba ati janga la corona iko nchi, chakula imekuwa bei kali. Ngawaje tukiuza hii samaki shilingi 3 hiyo, labda tumeuza 2 shilingi 3. Haya, tukiongeza hii kweli hii pesa itanunua angalau hata unga ka kilo 1 itatoshea kweli hao watu?
Sisi hatuna namna, hakuna kuvua usiku, tunakaa kwa nyumba na mali tunategemea ni bahari. Lazima tuende usiku ndio tupate samaki. Tukienda mchana hakuna samaki tunapata. Kaunti Turkana place tunakaa kwa hii village, sijai sikia kwamba iko msaada yoyote ambaye imekuja katika Long'ache hii.
Tunaomba serikali hivi atusaidie, kama anasema msivue usiku, atusaidie cha kukula pamoja na familia yetu. Mimi naposimama hivi nina watoto 8, nina watoto 9 na mzee na mimi watu 10, na watoto wajukuu ya dada yangu. Dada yangu alikufa na niko na watoto 3. Na hao watoto yote mimi ndio nabeba msalaba yao.